Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA kimejivunia mafanikio waliyopata kutokana na mradi wake wa kuhamasisha wanawake na vijana kuingia katika uongozi. Na baada ya baadhi ya vijana kufanikiwa kuingia katika uongozi, wameendelea kuwanoa viongozi hao ili kutekeleza majukumu yao vizuri ya kuwatumikia wananchi.
Mimi kwa majina naitwa Isabella Nchimbi, ni wakili, nafanya kazi na Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA kama mratibu wa program ama project coordinator. Na TAWLA kwa takribani toka mwaka 2017 tumekuwa na program ambayo inalenga kuwezesha wanawake na vijana waweze kugombea kwa wingi katika nafasi za uongozi, hasa uongozi wa kuchaguliwa, kwa maana zile nafasi za kisiasa. Na semina hii yetu ya leo ni mwendelezo wa hiyo program ambayo tumekuwa tunaifanya, ambayo imelenga kujengea sasa uwezo hawa viongozi ambao walichaguliwa katika chaguzi zilizopita ili waweze kutimiza ama kutekeleza majukumu yao kwa wananchi. Na lengo letu ni lile lile tu, kuhakikisha kwamba wanayatambua majukumu yao na wanayatekeleza ipasavyo, ili hata chaguzi zijazo waendelee kuaminika na kuchaguliwa pia, kuchaguliwa tena na wananchi katika maeneo yao. Lakini kikubwa waweze kutimiza majukumu yao kwa maendeleo mapana ya maeneo yao na nchi kwa ujumla. Mafanikio ni mengi kusema ukweli. Kwanza kumekuwa na uelewa wa kutosha, kwa sababu jamii nyingi ambazo tumekuwa tunafanya nazo bado uelewa ulikuwa chini. Yaani wengi walikuwa hawaamini kama kijana anaweza kuwa kiongozi mzuri, walikuwa hawaamini kama mwanamke anaweza akawa kiongozi mzuri. Kwa hiyo uelewa tu kwa jamii ni moja ya mafanikio ambayo tunajivunia, lakini pia tulipata vijana wengi ambao walijitokeza na wanawake wengi walijitokeza kugombea nafasi za uongozi, kwa sababu tunasema kujitokeza ni jambo moja na kushinda ni jambo jingine. Kwa hiyo the fact kwamba tulipata wanawake na vijana wengi ambao walithubutu pia ilikuwa ni sehemu ya mafanikio. Lakini pia wale waliothubutu wapo ambao pia waliweza kufanikiwa kupita katika zile nafasi ambazo walijitokeza kugombea.
Okay, kwa majina naitwa Anna Agata Msuya. Nimekuwa mratibu wa mafunzo ya kujengea uwezo wanawake na vijana takriban sasa mwaka wa pili, tunaenda mwaka wa tatu. Tulianza 2017 lakini kwa Arusha tuliingia 2019 na mpaka sasa. Tathmini yangu kama mwezeshaji wa mafunzo, nimegundua kwamba bado tuna kazi kubwa ya kuhakikisha tunabadili fikra na mitazamo ya vijana wetu hasa wa Kitanzania. Na kila unapokutana na viongozi wanasema hitaji kubwa la vijana wetu wa Tanzania ni ajira. Na kama tunavyofahamu, ajira ni janga la kitaifa. Sisi kama wawezeshaji tuko hapa kwa siku mbili kuwafundisha viongozi ambao umeshuhudia wako wenye viti wa vijiji, watendaji wa kata, wenye ulemavu na waheshimiwa madiwani wa kata na wa viti maalum. Lengo kubwa ni kuhakikisha wanaenda kupanga mipango ambayo inaenda kuisaidia serikali kutatua kero kubwa ya ajira kwa vijana wetu wa Tanzania. Tuliwaandaa hawa kabla hawajachaguliwa, na walipochaguliwa tumewaleta sasa kuwauliza toka wamechaguliwa 2020 mpaka leo 22, je, kuna baadhi ya ahadi zao ambazo waliziahidi kwa wananchi wamezitekeleza? Wengi wao bado. Na nafikiri sasa baada ya mafunzo haya wahitimu tutaenda kufuatilia kwamba wanaenda kutimiza ndoto hasa za kutatua kero kubwa za vijana wetu na kwenye jamii wanayoiongoza. Nipende kumpongeza sana Rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli uongozi wake umeleta changamoto, na hata sasa tunaanza kuona mwamko wa wanawake wengi kutaka kwenda kuingia kwenye vyombo vya maamuzi. Kwa hiyo tunavyosimama na mwaka mmoja wa Mama Samia, tumeona utendaji kazi wa kwake, miradi aliyopeleka, amepanua demokrasia, uchumi, vitu vyote hivyo vimeenda moja kwa moja vinamgusa. Na miradi mikubwa yote iliyokuwa inaelekezwa, kwa mfano kero kubwa ya maji, mwathirika ni mama. Elimu utakuta mwathirika ni mama. Kwa hiyo kwa ushahidi hata ninyi watangazaji mmeweza kujionea ni jukumu gani mama analo katika jamii. Kwa hiyo kwa kuwepo pale Mama Samia tayari ameongeza ushiriki wa wanawake wengi, na tutazamie kuanzia sasa wanawake wengi watajitokeza kugombea nafasi mbalimbali wakimchukulia yani Mama Samia mheshimiwa wetu ambaye ni mentor wetu, kama yeye amepewa urais na ameweza kufanya makubwa kama haya.
Na mimi niungane na watu wote. Sisi kama wawezeshaji wa TAWLA tunaungana naye na tunaendelea kumtakia maisha marefu, na sisi tuko pamoja kuhakikisha ndoto zake na njozi zinatimia kama alivyoahidi wa Tanzania.
Kwa majina naitwa Firmin Joseph Miku, ni mwezeshaji wa mafunzo ya uongozi na utawala bora kwa vijana, wanawake na viongozi wengine wateule kwenye nafasi mbalimbali. Huu mradi umeanza 2017, unasimamiwa na TAWLA. Tumekuwa tukifundisha vijana ambao walikuwa bado wanagombea nafasi mbalimbali na wanawake waliokuwa wanagombea nafasi mbalimbali. Kupitia mafunzo haya na tathmini tuliyofanya, wengi waliweza kuchaguliwa nafasi mbalimbali kama udiwani na wengine kwenye wenyeviti kwa sehemu ambazo wanaziongoza. Kupitia mafunzo haya tumeweza kuwafundisha watu misingi ya utawala bora kama vile utawala wa haki na sheria, utawala ambao unahusisha ushirikishwaji, uwazi, uwajibikaji, usikivu, ufanisi na tija. Na katika maoni ya wadau pia ambao tunawafundisha, wameonyesha kuridhika sana na hii training na mafunzo, na wanaomba mafunzo haya yaweze kuwa endelevu, waendelee kujifunza zaidi, kwani mafunzo haya yanawajengea uwezo na pia tunawafundisha kuwa na maono, ubunifu, uadilifu, waweze kufanya miradi mikubwa zaidi ya kusaidia jamii katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, kisiasa na kijamii. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya tunaona kwamba vijana, wanawake na viongozi wengine wamebadilika katika nyanja hizo za uongozi.
Kwa majina anaitwa Gustav Thomas, ni mtendaji wa kata Monduli mjini, wilaya Monduli na tarafa ya Kisongo. Kwenye kata yangu nafanya kazi, vijana wapo, lakini bado ule mwamko sio mkubwa sana kwa kushiriki kwenye masuala ya uchaguzi. Vijana wanaamini nafasi za uchaguzi ni nafasi za wazee, kumbe hapana, hiyo ni dhana tu. Akishavuka miaka 21 ana sifa ya kugombea, na ndivyo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema. Na mimi jukumu langu kama kiongozi wa serikali bado na jukumu la kuendelea kutoa elimu kwenye kata yangu na kuhamasisha vijana inapofika wakati wa uchaguzi wajitokeze kwa wingi waweze kuchukua fomu na kugombea nafasi mbalimbali, wa kiume na wa kike. Kwa haya mafunzo niliyoyapata yanaenda kuniongezea ueledi mkubwa kwa kuongeza ufanisi katika kazi zangu kwenye dhana ya ushirikishwaji, kusikiliza maoni na kupokea maoni, kutatua changamoto na kero na kushirikisha makundi mbalimbali hususan wazee, vijana na watu wenye mahitaji maalum kama walemavu.
Naitwa Dora Msuya. Mimi ni mwenyekiti wa SHIVYAWATA. Nina hudumu katika jamii ya watu wenye ulemavu. Kwanza kabisa, katika uongozi kuna mambo mengi ambayo nilikuwa siyajui, hasa mbinu za uongozi na jinsi ya kukabiliana na changamoto mbalimbali kama vile kukwama kwenye maeneo fulani katika uongozi. Lakini tumepata mafunzo kutoka TAWLA ambayo yametujengea uwezo. Kwanza tumepata maarifa ya kuwa viongozi bora. Tumejifunza jinsi ya kuwa viongozi bora na tumejifunza pia jinsi ya kuweza kuihudumia jamii. Kwa hiyo yametusaidia sana. Nimepata mbinu nyingi za kuwa kiongozi bora, hasa katika maeneo ya uadilifu, katika maeneo ya kuwa mwazi, katika maeneo ya kuwa na maono katika uongozi, maono na kwa ajili ya maendeleo endelevu.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali au shule ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Kadhalika wanapokea watoto wanaohamia kwa shule ya awali na msingi. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Watoto wote kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba wanafundishwa kompyuta, na ndani ya miezi 6 tu mtoto wako atakuwa mahiri katika kuzungumza lugha ya Kiingereza ufasaha kama kazaliwa Ulaya pamoja na kukiandika. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya Manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam. Panda gari za Mbagala Mvuti, teremkia Msongola Magengeni au Ungindoni, waulize vijana wa bodaboda watakuleta mpaka shuleni. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.